Ngoja niwape kisa kimoja kinaweza kuwa tukamalizia. Nabii Allah Musa alayhi salam, katika yale tunayopokea katika Israiliyat, alikuwa anakwenda miqati kwenda na kurudi mara nyingi. Siku moja wakati anarudi akakutana na mama mmoja akamwambia, Musa, mimi najua huko unapokwenda wewe, nilivyoambiwa unaenda kuongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kuomba kesho ukenda kamuulize mimi ni mtu wa peponi au wa motoni? Yule mama ni mtu wa Musa akamwambia nikienda kesho. Alivyorudi Nabii Allah Musa alayhi salam, pamoja na mambo mengi, lakini akapeleka salamu za yule mama kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Nabii Allah Musa alikuwa anaongea na Mungu, eh? Wakallama Allahu Musa taklima. Nini nini? Unasemaje? Anasema hivi, bwana, unasikia Mungu? Anasikia sauti. Miqat. Basi akamwambia ukienda kesho nitaje huko kwa Mwenyezi Mungu, alafu umuulize mimi ni wa peponi au wa motoni. Musa akapeleka zile habari. Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake akamwambia, nenda kamwambie yeye ni wa peponi, wewe ni wa. Musa akarudi, mama, habari zako nimezifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wewe ni wa peponi. Yule mama akasema, mimi huyo asa mimi binti fulani, si ndio wewe ulinituma? Basi anasema wewe ni wa peponi. Akaondoka. Bwana, nenda kamuulize, labda umekosea jina. Mimi naitwa fulana binti fulani bin fulani bin fulani. Nenda kamuulize vizuri, nataka kujijua. Nabii Allah Musa siku iliyofuata akapeleka tena habari. Akaambiwa, ana wasiwasi gani? Si nimekujibu jana. Nenda kamwambie yeye ni wa peponi bwana. Akarudi akamhadithia, anasema Mola wako wewe wa peponi. Musa, ngoja, hebu kaa chini kwanza. Inawezekana wewe ni kwa Mungu wewe. Wewe inawezekana? Ngoja nikueleze kisa changu alafu wewe mwenyewe utizame mimi wa peponi. Haya, nieleze mama. Musa akakaa vizuri. Akamwambia, mimi hivi unavyoniona nilikuwa na mume wangu, tumeishi, baadaye akafa na akaniachia mtoto mdogo wa kiume nikamlea mie mwenyewe single mother. Nikajitahidi kwa bahati akakuwa yule mtoto, na alikuwa mtoto kweli kweli aliosoma vizuri, lakini pamoja na yote Mungu akampa mtihani, ni mzuri sana. Unajua uzuri ni mtihani, eh? Basi kuumbwa mzuri sana, so handsome, kama mtoto wa kiume ni mtihani, na mbaya pia ni mtihani, na kwa wanawake hivyo hivyo. Sawa? Wanakwambia usiwe mtamu utamezwa, na usiwe mchungu utatemwa. Kuwa kati na kati, mtamu mchungu. Kuna watu wazuri bwana, yani wanajizuia mpaka wanashindwa. Na kuna watu Mungu kawaumba anavyotaka mwenyewe, hata afanyeje, hata akiwa na mamilioni watu hawamtaki. Sasa anasema mtoto wangu mimi Mungu kanijalia wa kiume mzuri, mabinti wenyewe wakimuona, kavumilia kashindwa, akawa kila siku hapa nyumbani anakuja na binti mpya. Mimi sikuwa nakipenda kipendo kile, tumeelewana? Nikawa kila siku namuhimiza, mwanangu oa basi, hivi unafanya unamkera Mungu. Yule mtoto anasema bado, ukishafika wakati nitaoa. Basi anawamaliza tu. Mnanisikia? Msiwe hivyo, eh? Na hii Ramadhani tupatane. Sawa? Anasema siku moja aliondoka mapema yeye kabla ya yule binti aliyokuja naye siku ile. Mimi nikaingia ndani ghafla, nikamkuta yule binti kamaje? Kalala. Nikamtimua, nikamwambia maneno makali kama mama, nisikuone tena hapa mshenzi. Hey, hey. Akatoka mbio. Kisha mimi nikabaki mle ndani. Sawa? Natizama kile chumba. Sasa chumba hichi kinawavutia nini hao mabinti wa watu? Hakuna chochote huku na huku kuangalia. Mungu akataka kupitisha lake. Nikajiangusha kitandani hivi natizama tizama, na tafakari.
Ukanipitia usingizi nikalala. Usingizi mkubwa sana. Muda mrefu nimelala. Usingizi kama usingizi. Bwana mkubwa karudi jioni, siku ile kabati hakuja na mtu. Naye kaja kachoka. Hakuwasha taa, kalala. Kushika hivi kuna mtu akajua yule binti asubuhi hajafanyaje? Ndio mimi. Ndio mimi. Yakatokea yanayotokea kwa wale mabinti. Msalie Mtume Muhammad. Muhammad kuamka asubuhi, mtu na mwanawe. Mtoto ambaye umejitakia mwenyewe mama. Vurugu pale. Asi siri yetu, siri yetu. Mwanangu hiyo siri, siri yetu. Basi nikaondoka. Lakini punde punde nimejistukia nina mimba. Musa sasa, unasemaje? Anarudi rudi nyuma. Ambia tulia, wewe umesamehewa peponi. Nikajistukia mimi nina mimba. Sikumwambia mwanangu, nikaificha na kimwili changu kwa kidogo kidogo mpaka ukafika wakati kujifungua, nikaenda kujifungua huko. Sikujifungulia pale nyumbani. Lakini huko nilipo nikawa namwangalia mwanangu, nikaenda kumnyonyesha mpaka akakua. Kakua naye akawa binti mzuri kama kaka yake. Sawa? Basi alivyokuwa vile nikaachana naye, aendelee na maisha yake. Yauma min al-ayyam, siku moja yule bwana mkubwa akaja na yule mtu, anambia mama, wewe si unataka mimi nioe? Huyo hapa mke wangu, huyo hapa, mimi nawajua wote ni watoto wangu. Musa sasa, unasemaje walioana? Akamwambia tulia, nikumalizie. Tulivutana kweli kweli, jamaa akashindwa, akamuoa yule. Sasa Musa, wewe tizama mwenyewe, mimi napona hapa. Akanambia ngoja nikaulize tena, ngoja. Nabii Allah Musa akarudi kufika kule, akauliza, bwana, yule mama ananiambia ni wa motoni au wa peponi? Mungu akamwambia wa motoni. Nabii Allah Musa akamwambia, lakini si nishakuuliza mara mbili tatu nasema peponi? Akasema naam, kipindi kile ilikuwa ni siri yangu mimi na yeye tu, lakini sasa kishaingia mwingine, basi nimeondosha ile neema yangu. Msihadithie hadithie neema, si neema eh? Msipende kuhadithia hadithia, yashapita. Mwambie Mungu nisamehe, halafu usimwambie yoyote uliofanya chochote enzi hizo. Mnaweza semeni inshallah. Maana kuna watu wengine bwana ndio ushamuudhi hapa, anakuambia unanichezea mimi wewe. Mimi kwa siku nilikuwa navuta bangi 9. Aya. Kisha haribu. Shekela tuko mahir, dhahir. Unaona jambo dogo tu. Hapa Magomeni, mimi kwa mbabe bwana. Hakuna nyumba hata moja niloruka hapa. Umu nimepiga, umu nimepiga, umu nimepiga, umu nimepiga. Ushaharibu. Mbona mtingishi hata vichwa? Kama mnaogopa kusema taib, semeni.
Salu ala nabi.
Mimi nakusudia kuyaeleza yaliyokuwa kwenye Qur'ani kwa mtindo huu, tafsiri yenyewe mimi nafundisha hivi ndio niliofundishwa mimi. Neema usituhesabie kama unamuona yule, kwisha habari yake. Enzi hizo ndo anamaliza form 4 yule, wewe unamuona sasa hivi kishazeeka, ushaharibu. Sawa Sheikh Jafar, umeelewa? Hata ukikasirishwa usije kusema wewe mimi nilikuwa mwizi wewe, usiseme. Sawa? Mimi usinione hivi, mimi nilikuwa nalewa. Hey, baa zote za Manzese za wapi mimi nishakaa. Usiseme na ulevi wako wa zamani si hatuutaki.
Salu ala nabi.
Umeelewa vizuri? Kuna watu sasa hivi wanaona ndio fakhri ile. Mungu umelifanya lile jambo, sisi hatukuwepo, liache. Na wewe usipende kuyatajataja ya wenzio, hata kama unajua kwamba unamwona huyu aiti ana swali. Ana swali nini yule? Pia usiseme. Umeelewa vizuri? Yule anakuja kumwaga maji tu, ana swali. Usiseme akiwa hai au amekufa, ni neema ile mwenzio Mungu kamsitiri. Wewe unamsiturua nini? Usimfunue mwenzio. Mmenielewa jamani? Hii ndio Qur'ani tunasoma mwezi wa Ramadhani huu. Umu tunajuana. Tuna sasa naye rafiki yangu mmoja yuko hapo nyuma hapo anaitwa Ali. Akiniona ila Walidi nayo imamu. Sasa mimi hapa nani hapa?
Sallu ala nabi.
Yuko hapo Ali Adamu anaitwa. Anaitwa Ali Adamu. Yaani ananisumbua. Nilitamani hapa yupo msikitini nimsomea. Hebu Ali yupo hapo? Anakaga pale. Yaani nikipita imamu. Yeshapita yale. Tumeelewana?
Hayya 'alal falah.